Wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanataka tume ya IEBC kufanyia uchunguzi wahitimu wa kimasomo wa wawaniaji wa ugavana na urais. Akiongea katika chuo kikuu cha Nairobi, viongozi hao walisema ni jambo la kusikitisha kuwaona wawaniaji wasiohitimu kimasomo wakiidhinishwa na tume hiyo. Wanafunzi hao sasa wanataka kesi ya mwaniaji wa ugavana wa tikiti cha UDA Johnson Sakaja kuangaliwa upya, wakidai seneta huyo hakukamilisha masomo yake katika chuo kikuu cha Nairobi.
We require IEBC to do their due diligence as we are taxpayers and we have a right to get adequate information and have them doing their responsibility. We need them to vet these candidates properly so that we can have our institutions of higher learning to be credible and to have the respect that they deserve. We have very many issues whereby we have students who have even degrees, but they cannot access jobs. Yet we have someone who doesn't own a university degree and is being cleared to contest for one of the top offices in this country.
Where concerns of fraudulent academic certificates have been raised, the IEBC owes it to Kenyans to conduct its investigations impartially and to offer clarity on the concerns raised and assuage any fears that the Kenyan people may have pertaining to the credibility of elections and the prospective office holders.